Naomba nichukue nafasi hii pia kusema hizo nondo 12 ambazo mwenyekiti amesema, mimi nitawakabidhi hapa ili hizo nondo ziweze kukamilika. Lakini pia kwa sababu tumekuja na afisa mipango miji yuko hapa, tunaomba fedha zije kwa ajili ya kukamilisha nguvu ya wananchi ambayo wametengeneza hapa, kwa sababu wananchi wamejitahidi, wamejikwamua kweli. Tukipata madarasa yale mawili na yale mengine mawili, tutakuwa na madarasa 10. Tutakuwa tumepunguza adha na watoto wengi watasoma kwa wakati unaopaswa. Lakini pia afisa mipango miji, wakati unapanga mipango, tunaomba madarasa at least matatu yajengwe hapa katika shule ya msingi Bugosi, ili hawa at least ratio hii iliyopo iweze kupungua na watoto waweze kusoma kwa wakati. Unajua wewe ndio unapanga mipango pale, usisahau shule hii. Ndugu zangu, wakati nilipokuja shule ya msingi Turwa pale na shule ya msingi Tarime, nilianzisha vuguvugu pale kwamba tunataka tujenge madarasa mengine ila shule ya Turwa na shule ya Tarime zitengane. Si tulikubaliana hivyo? Na mimi niliahidi kujenga madarasa mawili. Niko kwenye hatua za mwisho mwisho ya kuyajenga.
Asante.
Lakini ningependa kuona pia na nyinyi wale wa Tarime na Ronsoti na Turwa, hebu angalie namna ya kufanya ili tupunguze, tuondoe tatizo lile la watoto kusoma kwa zamu. Ndugu zangu, najua mmekaa hapa muda mrefu, lakini ningependa niseme machache kuhusiana. Fikirieni. Zamani wakati sisi tunakuwa, tulikuwa tunasema baba atatupa kaeneo tulime. Na ulipokuwa unaoa baba alikuwa anakukatia kaeneo kako, haka hapa, pambana na hali yako. Wazee wetu walikuwa na neno moja. Wajibu wa kwanza, amuoze mke. Akiza muoza mke, anamkatia kaeneo, anasema pambana. Leo siku hizi hamna cha kuoza mke wala hamna cha kukatia kipande. Kweli si kweli? Wangapi siku hizi wanasema na kukatia ka kipande? Kuna mtu anakatia ka kipande? Kuna mtu siku hizi anaambiwa aoe? Kuna mtu siku hizi anasema nakuoza? Siku hizi imebaki kazi moja tu, na kazi hii ndiyo peke yake ni elimu. Unapomsomesha mtoto, manake umemkatia, umemuoza, yeye mwenyewe ataoa. Kale harama yoto karusiri chingombe 20 mpaka 50. Kama unihana na abasiri mpachire bakandusi chingombe marongo ebere. Lakini siku hizi sina maelewano jamani. Kwa kitu pekee ambacho sio maelewano ni elimu. Naomba chonde chonde watu wa Bugosi, watu wa Nyamisangura, chonde chonde tutoe kipaumbele kwa elimu kwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana tuondoe tatizo hili. Na mimi niwahakikishie ushirikiano wa 100% tuondoe tatizo hili la shift kwenye shule ya Bugosi, shule ya Tarime na shule ya Ronsoti na shule zingine. Nimeenda Kenyamanyori. Pale Kenyamanyori watoto walikuwa wanasoma kwa shift. Tumekubaliana nao kwamba tujenge shule mbili, shule ya Nyamitembe na shule ya Chira, ili tuondoe ile shule ya Machori na Kenyamanyori ambao wanasoma kwa shift. Watoto wale wahamishiwe Chira na wengine wahamishiwe Nyamitembe ili kuondoa tatizo la shift. Nikuombe sasa makamu mwenyekiti, Ambaye ni diwani wa kata hii. Tukae chini tuone namna gani tunaweza kuondoa tatizo la watoto kusoma kwa shift. Ikiwezekana tujenge shule zingine mpya ili tuondokane kabisa na tatizo la watoto kusoma kwa shift. Nyamisangura oye! Nyamisangura oye! Nyamisangura oye! Serikali inaleta fedha kwa ajili ya kujenga shule mpya. Kwa hivyo kinachohitajika, ndugu zangu, na serikali ya Mama Samia ya Chama cha Mapinduzi ina kusudi la kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata elimu tena kwa masaa yanayotakiwa. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Diwani pamoja na wazee mlioko hapa, tuangalie yale maeneo ya wazi yaliyokuwepo ili at least yawe tayari fedha inapokuja kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya tu, Nyamisangura ipewe kipaumbele ili tutatue tatizo la shule watoto kusoma kwa shift.